Nashukuru ndugu waandishi wa habari kupata fursa hii ya kuweza kuzungumza machache na waandishi wa habari na kupitia kwenu kuzungumza na Watanzania. Kwanza, kwa niaba ya The Civic United Front CUF, chama cha wananchi, na kwa niaba yangu binafsi nawatakia Watanzania wote heri ya Noeli, Christmas na heri ya mwaka mpya. Tarehe 15 mpaka 17 Desemba 2021, Baraza la Vyama vya Siasa kwa kushirikiana na msajili wa vyama vya siasa waliandaa kongamano la kujadili maendeleo ya demokrasia nchini Tanzania. Mimi nilipata fursa ya kuhudhuria kongamano hili nikiwakilisha chama cha CUF. Tukio kubwa la kongamano hili lilikuwa hotuba ya ufunguzi ya Rais Samia Suluhu Hassan, na katika hotuba yake kauli ambayo ilinivutia sana mimi ni pale alipoeleza kuwa, na ninanukuu, "Hii ni nchi yetu sote, hakuna mwenye hati miliki ya nchi hii." Alisisitiza vyama vya siasa vifanye siasa za kistaarabu, za kujenga hoja na kueleza sera mbadala, na sio siasa za chuki, uhasama na zinazokwamisha maendeleo ya wananchi. Ni muhimu sisi katika shughuli zetu za siasa katika hizi nchi zetu ambazo demokrasia imekwama kuweza kutazama fursa zinapopatikana na kuzitazama namna gani unaweza ukazitumia fursa hizo. Rais Samia alisisitiza kuwa siasa za maneno yasiyo na staha, kusema uongo, lugha ya dhihaka, maneno ya kashfa, kuchochea watu wasishiriki katika shughuli za maendeleo, kutotii sheria, uchonganishi baina ya wananchi hazina tija yoyote, bali ni ukiukwaji wa kanuni za ushindani. Katika hotuba hiyo, Rais Samia alieleza kuwa wanachama wa vyama vya siasa na viongozi wao wana uhuru wa kufanya kazi zao za kichama na kisiasa, huku wakitumia vyombo vya habari vilivyo huru kujitangaza na kunadi sera zao, isipokuwa swala la msingi ni kufuata sheria za nchi na kuhakikisha wanafanya siasa ambazo hazicheleweshi ama kuvuruga maendeleo ya nchi. Aliwataka, na ninanukuu, msajili wa vyama vya siasa pamoja na vyama vya siasa kukaa na kujadiliana katika mkutano huo namna bora ya kufanya shughuli zao za mikutano ya kisiasa bila kuvunja sheria za nchini. Mwisho wa kunukuu. Hili mimi ninavyoliona ni fursa ya kuweza kufikia mwafaka wa kurudi katika utaratibu wa vyama vya siasa kuweza kufanya shughuli zao za kisiasa bila kuingiliwa na vyombo vya dola kinyume cha taratibu. Rais Samia alionyesha utashi wa kisiasa wa kufikia maridhiano ya kujenga Tanzania mpya aliposema, na ninanukuu tena, yupo tayari kusikiliza viongozi wenzake washawishiane kusameheana, kwa kuwa anajua kuna mengi ya kusikiliza: madukuduku, hasira, malalamiko, nongwa yanayotokana na uchanga wa demokrasia. Alisisitiza kuwa kama mkuu wa nchi ana jukumu na wajibu wa ulezi, na kama mlezi anatakiwa kuwa mvumilivu, msikivu na mwenye kusamehe. Wadau wa demokrasia waliopata fursa ya kushiriki na wale ambao hawakushiriki wana wajibu wa kumpa moyo Rais Samia kutembea kwenye hotuba yake ili kujenga Tanzania mpya yenye mfumo imara wa demokrasia ya ushindani wa hoja. Hotuba ya Rais Ililipa imani kongamano kujadili hoja za ujenzi wa demokrasia kwa uwazi bila woga. Profesa Mukandala alikuwa mwenyekiti wa kongamano. Mada tatu ziliwasilishwa na kujadiliwa. Akieleza muhutasari wa kongamano kabla ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kulifunga kongamano hilo, Profesa Mukandala alieleza kuwa kuna masuala 80 yaliyojitokeza katika mijadala iliyotokea katika kongamano. Baadhi ya mambo muhimu ambayo mimi niliyaona ni pamoja na umuhimu wa kufanya mkutano kama huu mara kwa mara, yani mkutano wa kutazama maendeleo ya demokrasia ni vyema ukawa unafanyika mara kwa mara. Na tulikumbushwa kwamba chimbuko la baraza la vyama vya siasa ni muafaka wa CCM na CUF wa mwaka 2001 baada ya kutokea kadhia na mauaji yaliyotokea Zanzibar. Hili alilikumbusha Mzee Mangula, makamu mwenyekiti wa CCM. Ilisisitizwa kwamba vyombo vya dola vitende haki kwa sababu haki ndiyo msingi wa amani endelevu. Mahala ambako hakuna haki hapawezi kuwa na amani endelevu. Ilizungumzwa kwamba tupate mwafaka wa kitaifa wa kuendesha shughuli za kisiasa ili taifa lijikite katika kupambana na korona na uviko na kujenga uchumi na kuimarisha uchumi wetu. Vile vile ikubaliwa kwamba ni vyema kuwa na mchakato shirikishi wa kuandaa dira mpya ya taifa. Swala la dira mpya ya taifa na nini la kufanya takuja kujizungumza na waandishi wa habari siku zijazo hivi karibuni. Kongamano lilikubaliana kwamba paundwe kikosi kazi kitakachoandaa vizuri maazimio ya kongamano na kuyawasilisha kwenye baraza la vyama vya siasa ndani ya mwezi mmoja. Baada ya baraza la vyama vya siasa kuyapitia, kurekebisha na kuyakubali maazimio hayo, yatawasilishwa kwa rais. Jaji Mutungi tayari ameteua kikosi kazi kitachoongozwa na Profesa Mukandala, mwenyekiti wa kongamano. Ni matumaini yangu kikosi kazi hicho kitafanya kazi nzuri ya kuratibu mapendekezo ya wadau na kuyawasilisha kwenye baraza la vyama, kuyajadili, kuyarekebisha na kuyapitisha kabla ya kumpelekea rais. Tumkumbuke mwaka 2014 wakati wa mchakato wa kupata katiba mpya, vyama wanachama wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD, Tanzania Center for Democracy, vilifanya mazungumzo na Rais Kikwete na kukubaliana kuwa muda hautoshi kukamilisha zoezi la kupata katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu wa 2015. Ni vyema kufanyia mabadiliko madogo ya katiba iliyopo sasa ya mwaka 1977 kukidhi mahitaji ya kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi, ushindi wa urais uwe kupata kura zaidi ya 50% ya kura zote halali, na matokeo ya uchaguzi wa rais yaweze kuhojiwa mahakamani na kuruhusiwa kuwepo mgombea huru, independent candidate. Kwa bahati mbaya, Rais Kikwete hakusimamia utekelezaji wa makubaliano hayo ya mabadiliko madogo ya katiba. Ni vyema Rais Samia afanye mabadiliko madogo ya katiba kuruhusu kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi na sheria ya uchaguzi itungwe upya kukidhi mahitaji ya tume huru ya uchaguzi. Kwa nini tunalisisitiza hili swala la kuleta mabadiliko madogo ya katiba, kuingiza ile sura inayozungumzia tume huru ya uchaguzi, na sura hiyo imo ndani ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba na vile vile imo ndani ya rasimu ya katiba inayopendekezwa iliyopitishwa na Bunge la Katiba. Kuna tofauti ndani ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba ilikuwa na mfumo wa serikali tatu. Kwa hiyo tume ya uchaguzi inayojadiliwa mle ni tume ya uchaguzi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa hayamo katika rasimu ya katiba ya Jaji Warioba. Katiba inayopendekezwa iliyachukua mambo mengi yaliyomo ndani ya rasimu ya Jaji Warioba kuhusu Tume Huru ya Uchaguzi. Rasimu ya tume ya Jaji Warioba imesisitiza kuwa Tume Huru ya Uchaguzi ni chombo muhimu katika mfumo wa utawala wa kidemokrasia kupitia uchaguzi ulio huru na wa haki. Imependekezwa kuwepo kwa Tume Huru ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano. Tume ndiyo itakayosimamia masuala yote ya uchaguzi na kura za maoni. Itaweka masharti kuhusu upatikanaji wa wajumbe kwa uwazi kupitia utaratibu wa kuomba nafasi na kuchujwa na kamati ya uteuzi kabla ya kuteuliwa rasmi na rais. Kwamba wajumbe wa tume ya uchaguzi hawatateuliwa tu hivi hivi. Kwamba katiba inaeleza sifa za nani anaweza kuwa mjumbe wa tume ya uchaguzi, na sheria pia itaainisha taratibu hizo. Lakini mtu anayetaka kuwa mjumbe wa tume ya uchaguzi, yeye mwenyewe akijiona ana sifa, anaomba. Baada ya kuomba, panakuwa na kamati ya uteuzi, na kamati ya uteuzi ina wajumbe wake, na wajumbe wa kamati ya uteuzi walioainishwa katika katiba inayopendekezwa ni pamoja na Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano ambaye atakuwa mwenyekiti, Jaji Mkuu wa Zanzibar ambaye atakuwa makamu mwenyekiti, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, Spika wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, Jaji Kiongozi na mwenyekiti wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Kwa hiyo watu ambao wana sifa ya kuwa wajumbe wa tume ya uchaguzi, wa kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi au makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, wao wenyewe wanapeleka maombi na umma wa Tanzania watajua kwamba hawa watu hawa ndio wameomba kuingia katika tume ya uchaguzi. Kwa hiyo kamati ya uteuzi itawatazama, itawapima wana sifa hizo, halafu itateua kwamba hawa wamekamilisha sifa za kuwa wajumbe wa tume ya uchaguzi. Kwa hiyo rais anapelekewa majina ya watu ambao wao wenyewe wamejiona wanaweza kuwa wajumbe wa tume ya uchaguzi, na rais anateua wajumbe wa tume kutokana na watu walioomba nafasi hiyo na kupimwa na hii kamati ya uteuzi. Halafu kati ya hao rais atateua mwenyekiti na makamu mwenyekiti, lakini ni watu ambao hiyo shughuli wameiomba wenyewe, wana sifa za kuwa wajumbe wa tume ya uchaguzi. Katika rasimu ya katiba ya Jaji Warioba ilikuwa kwamba baada ya rais kuwateua wataenda kuthibitishwa na bunge. Kwenye katiba inayopendekezwa hakuna hicho kipengele cha kuthibitishwa na bunge. Binafsi naona kwamba kwa hali tulionayo hivi sasa, kwa sababu katiba inayopendekezwa imechukua maudhui karibuni ya msingi yaliyomo katika rasimu ya Jaji Warioba, ni vyema tukakubaliana na mapendekezo ya tume ya katiba inayopendekezwa, kwa sababu katiba inayopendekezwa ilipitishwa na wajumbe wa CCM. Mama Samia Suluhu Hassan ndio alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba. Kwa hiyo watakuwa tutawaeleza, jamani, hili ndio pendekezo lenu wenyewe, si pendekezo linalotoka nje, lakini limechukua, limebeba mambo mengi yaliyomo ndani ya mapendekezo ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba. Vile vile rais ndio anaiteua mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi. Katika rasimu ya Jaji Warioba, mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi alikuwa anapendekezwa na Tume ya Utumishi wa Umma, ndiyo inayopendekeza nani aweze kuwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, na rais anateua kutokana na mapendekezo ya tume ya utumishi. Katika katiba inayopendekezwa, hitaji hilo au kifungu hicho cha tume ya utumishi wa umma kuteua nani atakayekuwa katibu au nani atakayekuwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi haimo katika katiba inayopendekezwa. Ni tatizo kidogo, lakini ni jambo ambalo tunaweza tukaanzia hapo. Kwa hiyo katika misingi ya mambo ambayo yaliyojitokeza, ni vyema tukaweza kukubaliana kwamba yale tuliyopendekeza ya Tume Huru ya Uchaguzi rais aweze kuyatekeleza. Na kwa nini tunahitaji utekelezaji au mabadiliko haya ya katiba, mabadiliko madogo ya katiba yafanyike mapema ili kuandaa uchaguzi ulio huru na wa haki. Tume Huru ya Uchaguzi inapaswa iwe imeteuliwa mapema alau miaka 3 kabla ya zoezi la uchaguzi mkuu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji tuweze kutumia huu mkutano wa Dodoma na hii nafasi ambayo rais ameifungua kwamba yuko tayari kusikiliza na kuyapokea mapendekezo. Tusisitize kwamba mchakato wa mabadiliko madogo ya katiba uweze kufanyika mwaka unaokuja wa 2022. Sheria ya uchaguzi itungwe upya kwa kuzingatia kuwepo kwa Tume Huru ya Uchaguzi. Tume Huru ya Uchaguzi iweze kuteuliwa kwa watu ambao wanaweza kuwa na sifa za kuwa wajumbe wa tume, kuomba nafasi za kuwa wajumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi, kusudi hiyo tume ya uchaguzi iweze kuanza kazi mapema kuandaa uchaguzi ujao. Kwa sababu Rais Magufuli, marehemu Rais Magufuli, alipozungumza na bunge, nadhani ilikuwa tarehe 13 Novemba 2020, alieleza kwamba sambamba na masuala yaliyomo kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 mpaka 2025, tutaendelea pia kutekeleza na kusimamia mambo yote niliyoyaeleza wakati nikizindua bunge la 11 tarehe 20 Novemba 2015. Hii ndiyo sababu nimeamua kuigawa tena hotuba yangu ya uzinduzi wa bunge la 11 kwenu waheshimiwa wabunge, ili mkaisome na hatimaye ikawaongoze katika kutekeleza majukumu yenu vizuri. Moja ya ahadi ya Rais Magufuli alipozindua bunge la 11 ni kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya. Sasa ndani ya CCM kuna watu wanaweza kusema hili mbona halimo ndani ya ilani ya uchaguzi ya CCM. Marehemu Magufuli mwenyewe akilihutubia bunge wakati analizindua bunge alisema yale yote ambayo hayajatekelezwa niliyoahidi wakati nazindua bunge la 11 2015 ni sehemu ya mambo ambayo tuyatekeleze katika kipindi hiki cha miaka 5. Kwa hiyo Rais Samia ana kinga ya kisiasa hapa na anaweza akadai kabisa kwa kumnukuu Rais Magufuli kwamba anatekeleza mambo ambayo Rais Magufuli alisema lazima tuyatekeleze, ambayo yale yote ambayo katika ahadi zake za hotuba ya 2015 wakati anazindua bunge la katiba Anazindua bunge la 11. Aliweka mambo ambayo atakayoyasimamia kuyatekeleza. Na jambo moja ambalo limo kwa maandishi kabisa ni kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya. Mchakato wa kupata katiba mpya umekubalika kwamba katiba mpya tuipate, tumalizie pale ambapo tuliishia. Lakini utaratibu wa kukamilisha katiba mpya utachukua muda. Utachukua muda. Katiba tulionayo na kila mmoja anazungumzia kwamba tunahitaji tuwe na uchaguzi kila miaka 5. Tunahitaji kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Sasa ili kuweza kunusuru haya ni kwamba hii inakuwa ni interim measure ama ni mchakato wa mpito kuelekea katiba mpya, kwamba unaibadilisha, unaiwekea kiraka hiyo unasema hii katiba ya sasa kusudi uhakikishe unapata tume huru ya uchaguzi. Unapata tume huru ya uchaguzi wakati huu mchakato wa kukamilisha katiba mpya unaendelea. Sasa ikiwa utasubiri kwamba hayo wanayozungumza, unafahamu wakati mwingine mihemko, ndio maana mambo haya inabidi uyafanyie uchambuzi. Ukifanya mihemko tu unaweza kujifunga goli wewe mwenyewe, na hiyo ndio watapenda wanaotaka kuendelea na ukandamizaji, kwamba basi tuendelee na mchakato wa kupata katiba mpya mpaka utakapokamilika. Sasa unakwenda mnafanya mjadala mathalan, hata tuchukue tu kwamba tumekubaliana, imetokea tu CCM nao wamekubali kwamba rasimu ya Jaji Warioba ya mfumo wa serikali tatu ndiyo katiba mwafaka, tuweze kuwa na tuikubali ile katiba. Sasa ukikubali katiba ya mfumo wa serikali tatu ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo itakuja zoezi lingine la kutafuta katiba ya Tanganyika, kwamba mwanze zoezi la kutengeneza katiba ya Tanganyika. Katiba ya Tanganyika patakuwa na tume ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, patakuwa na tume ya uchaguzi ya Tanganyika. Huu mchakato utachukua muda mrefu. Inafika 2025 hamjaanza kuyatekeleza haya mambo. Pendekezo hili la kufanya viraka, unaoita viraka, ni kuhakikisha kwamba alau katika swala hili la uchaguzi, bila kujali haya makubaliano mengine, katika swala hili la uchaguzi alau tunakuwa na tume huru ya uchaguzi. Na hili ni jambo muhimu. Ili tume iweze kuandaa vizuri uchaguzi inahitaji muda kuweza kutazama daftari la wapiga kura likoje, sheria taratibu zikoje. Hili linahitaji muda. Ndio maana ni muhimu sana, na waandishi wa habari mtusaidie, ni muhimu sana kukubaliana kufanya marekebisho madogo ya katiba